Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Vifijo na shamra shamra kwa wengine, huku Urusi ikiichabanga Saudi Arabia mabao 5-0 katika mechi ya kwanza ya ufunguzi wa michuano ya kombe la dunia mjini Moscow. Zaidi ya miaka mitatu mji wa Hodeida nchini Yemen umekuwa katika madhila. Sasa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lapanga kufanya kikao cha dharura kujadili hali ilivyo. Watu 72 waliokufa moto kwenye ghorofa la Grenfell mwaka mmoja uliopita hapo Uingereza wakumbukwa hapa London.
Na katika michezo, baada ya Urusi kung'aa, je, itakuwa zamu ya timu gani wanaopeperusha bendera ya Afrika? Itakuwa Mo Salah na mafarao wa Misri au Simba wa Morocco?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Nchi mwenyeji Urusi imecheza mechi ya kwanza ya ufunguzi wa michuano ya kombe la dunia dhidi ya Saudi Arabia mjini Moscow. Matokeo ya mechi hiyo ni Urusi imeichabanga Saudi Arabia mabao 5-0. Ni mechi ya kwanza kati ya 64 zitakazochezwa kwa mwezi mzima. Michuano hii inaigharimu mwenyeji mabilioni ya dola, lakini inaifanya Urusi ng'are baada ya kutengwa. Kabla ya mechi kuanza, Rais Putin alihutubia umma uliofurika uwanjani na waliofuatilia duniani kote. Amesifu uwezo wa soka kuleta umoja. Peter Musembi anasimulia zaidi.
Hatimaye sherehe zimeanza. Kwa kawaida Moscow huwa haina shamra shamra kama hizi wala mwonekano huu. Kwa mwezi mmoja tu Urusi imebadilishwa na kuwa kituo kikuu cha soka duniani. Sasa kuna sehemu za kudanadana mpira kila kona, mita chache tu kutoka eneo la Red Square. Ni mbali na matukio ya vurugu za kihuni zilizoigubika michuano ya Euro 2016. Sergei alikuwa ni mmoja wa wale walioshtakiwa kwa vurugu na kutumika kifungo cha miezi 7 gerezani Ufaransa.
A lot of work was made by.
Kazi kubwa ilifanywa na polisi na mashabiki wahuni kulinda michuano hii ya soka duniani. Nadhani hapana, nadhani haya ni mapumziko kupitia soka.
Ubaguzi wa rangi unaendelea kutawala mchezo hapa. Mamlaka za Urusi zilitoza faini baada ya wachezaji wa Ufaransa kubaguliwa wakati wa mchezo wa kirafiki mwezi Machi.
For Russia, this is a very big moment because relations with the West have soured immeasurably since they were awarded this tournament.
Kwa Urusi huu ni wakati muhimu sana kwa sababu uhusiano na Magharibi umechachuka kwa kiasi kikubwa tangu walipopata fursa ya kuandaa michuano hii.
They are now trying to carve out a niche for themselves on the world stage and to have basic levels of racism taken place in their big moment
Sasa wanajaribu kuondoa kila dosari kwao kwa kutumia jukwaa hili.
Lakini kwa mashabiki, macho yao yako kwenye kinachotokea uwanjani, timu 32 zikichuana kwa michezo 64 kwa zaidi ya siku 32.
carving.
Michuano inafanyika katika viwanja 12, miji 11 na umbali wa maili 1800. Wachezaji bora zaidi duniani wanashindania kombe bora zaidi la soka. Tayari michuano hii inayovutia sana lakini yenye utata pia imeshaanza. Peter Musembi, BBC.
Mechi ya kwanza ya ufunguzi imeshuhudiwa na wengi duniani kote. Saudi Arabia ndo hiyo imefungwa 5-0. Baadhi ya wakazi wa jijini Dar es Salaam walifuatilia mechi hii na haya ndiyo maoni yao.
Ni mechi ambayo ya vibonde kwa namna moja au nyingine katika kombe hili la dunia. Sababu hata ukiangalia katika viwango vya FIFA, Urusi ndio inashika nafasi ya mwisho, inafuatiwa na Saudi Arabia. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa lugha zetu mtaani kusema ni pipa na mfuniko. Kwa hiyo niko natarajia kabisa ni timu yoyote ambayo inaweza ikashinda, lakini kwa sababu Urusi wako nyumbani wanaweza wakatumia faida ya nyumbani. Kiukweli kabisa ni mechi nzuri pamoja na yote, pamoja ni mechi ambayo inakutanisha timu ambazo hazina wachezaji ambao wanacheza timu kubwa. Lakini yote kwa yote ni mechi ya ufunguzi na ni mechi yenye mvuto aina yake.
Tunaona ni michuano ambayo itakuwa ni iko tofauti kidogo na mara nyingi ambavyo tumeweza kushuhudia, na haitostaajabisha kama hata bingwa akiwa ni bingwa tofauti na wale mabingwa ambao mara kadhaa wamekuwa wakitoa ubingwa huu. Lakini kwa timu ambazo nazipa nafasi zaidi kwenda kufanya chochote katika hii michuano, pengine kufika hata fainali, mimi naiangalia Argentina kama ni timu ambayo japo haizungumzwi sana kwa ubora, lakini ni moja ya mataifa ambayo yako vizuri sana, naamini yanaweza kufanya vizuri.
Nzuri.
Maono yangu mimi au kwa upeo wangu mimi, kwa kweli naipa Nigeria nafasi kubwa sana kwa sababu ni timu nzuri, timu kubwa na ina uzoefu mkubwa sana kwenye mashindano ya World Cup tofauti na timu nyingine, japo nao kama Senegal washaingiza timu mara kadhaa, lakini kwa uzoefu zaidi na hapa Nigeria kuna timu nzuri.
Ni baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, na kama tujuavyo ni wengi waliosubiri kombe hili la dunia, huku waliobahatika kusafiri Urusi wakiwa tayari wameshawasili. Lakini mashabiki wengi waliobakia nyumbani wanalazimika kutizama mechi ima nyumbani au katika migahawa na vibanda vinavyochangamsha mechi hizi. David Nkya amekwenda kujionea mojawapo ya vibanda hivi jijini Dar es Salaam itakayoonyesha mechi zote za kombe la dunia.
Hakuna tena haja ya kuandikia mate, kwani chaki zipo, maana siku zimefika. Mashabiki wa soka Tanzania nao hawajaachwa nyuma kufuatilia kombe la dunia. Maandalizi kabambe yamefanyika na swali ni wewe utakuwa wapi wakati wa mechi? Jumla ya mechi 64 zitachezwa katika viwanja 12 na tayari mamia ya maelfu ya mashabiki wamesafiri kuhudhuria mechi hizo. Na kwa wale tuliokosa kusafiri huko, tunavyo vibanda kama hivi vilivyochipuka sehemu mbalimbali kutupokea. Na kwa baadhi ni kitega uchumi kikubwa, wakitazamia idadi kubwa ya watakaokuja hapa kutizama mechi. Lakini kwa nini wengi waache TV zao nyumbani na kuja hapa?
Watu wengi huwa hupenda sana kuangalia sehemu za public kwa sababu ya faida tofauti. Kwanza kuna mabishano ya hapa na pale, kuna kujenga urafiki, kuna kufanya mambo mengi sana ndani ya nini? Ndani ya mabanda. Tofauti na unapokuwa unaangalia nyumbani. Unapokuwa unaangalia nyumbani, mara nyingi sana unajikuta unakuwa ni mpweke, una mtu anaweza kubadilisha mawazo, hainogi katika mpira.
Wajasiriamali kama hawa wamekuwa wakiandaa vibanda vyao kwa muda, wakirekebisha maeneo yao, viti na hata jamvi kutokana na shughuli ilivyokubwa.
Mwendo wa kupambana, una mtu wa kupambana.
Na hili ndilo gumzo na ubishi utakavyosikika hapa kwa mwezi mzima ujao. Kila mwenye maoni ni hapa na kila ajuae ni hapa pia.
Sasa basi, wacha tupate maneno mawili ya kitaalamu ama matatu kutoka kwa mchambuzi wa soka ambaye naye naambiwa ni mahiri katika masuala haya, ili yeye atuambie moja kwa moja basi michuano ya mwaka huu huenda ikawa na utofauti wa aina gani
Michuano mwaka huu kiukweli kabisa naona ni michuano migumu sana. Pengine kuliko michuano mingi ya karibuni ambayo tumepata kuiona, kwa sababu timu ziko vizuri sana kuliko kawaida. David, labda nikianza na timu kama German ambao ni mabingwa watetezi, ulitegemea wangetepeta kwa namna moja au nyingine, lakini German wamekuja na nguvu kuliko kawaida. Unajua hii ni nchi ambayo inakuza vipaji, inachomoa vipaji vipya kila mara, ndio maana hawapotei.
kila kukicha.
Ungekuwa nchi nyingine utaishapotea, lakini wako German vizuri kiukweli kabisa.
Na huyu ni mchambuzi wa soka na nikimwacha hapa hatamaliza maneno haya, kama ambavyo unaona anazungumza kinaga ubaga kuhusiana basi na nani ambaye anaweza kawa bingwa katika michuano hii. Mengi zaidi tutakutana Urusi tuweze kufahamu nani atachukua kikombe hiki. Chao. Yeah.
Naam, ni taarifa yake David Nkya huyo. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani amesema kuwa Uchina, Korea Kusini na Japan zimekubali kuendelea kuiwekea Korea Kaskazini vikwazo hadi itakapoangamiza silaha zake za nyuklia. Mike Pompeo alisema hayo baada ya mazungumzo na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uchina, Wang Yi. Hapo awali Uchina ilisema inataka kulegeza vikwazo kidogo. Mahakama nchini Hungary imewahukumu washukiwa wanne muhimu katika kesi ya kusafirisha watu kimagendo. Wamepewa kifungo cha miaka 25 kwa kila mmoja kwa mauaji ya wahamiaji 71 ambao walikosa pumzi ndani ya lori lililofungwa mwaka 2015. Kati ya washtakiwa hao wanne, kiongozi ni kutoka Afghanistan na washirika wake watatu kutoka Bulgaria. Chama kimoja katika serikali ya mseto kinasema waziri mkuu mpya Abiy Ahmed amefanya makosa kukubali kutekeleza shuruti za mkataba wa amani na Eritrea miaka 18 baada ya vita kati yao kumalizika. Vuguvugu la ukombozi wa Tigray, kundi lenye nguvu, pia limelalamika kuwa Bwana Ahmed ameamua kuleta soko huru katika uchumi na kuwatoa makazini maafisa wa usalama.
Juhudi kubwa sana za kuhifadhi misaada zimekuwa zikifanyika nchini Yemen baada ya vikosi vya serikali vinavyoungwa mkono na Saudi Arabia kufanya shambulizi kwenye bandari kuu inayodhibitiwa na waasi. Kwa kipindi cha zaidi ya miaka mitatu, mji wa Hudaida umekuwa ukidhibitiwa na Wahuthi wanaungwa mkono na Iran. Umoja wa Mataifa umesema wa Yemen milioni 8.4 wanaishi na njaa na kwa wengi wao bandari ndiyo njia pekee ya kuingiza chakula. Serikali ya Uingereza imetoa wito kwa pande zote kujizuia na kutoa wito kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kufanya kikao cha dharura kujadili hali ilivyo. Omar Mkambara anatuarifu zaidi.
Vikosi hivi vya serikali ya Yemen vimejizatiti, vimepewa mafunzo na silaha na Saudi Arabia na Imarati. Vinasonga mbele kuingia katika bandari ya Hudaida. Wanakabiliwa na waasi wa Kihuthi wa Yemen ambao inaarifiwa wameenea kote katika mji huu wenye watu nusu milioni. Wanadiplomasia wamekuwa wakijaribu sana kuzuia umwagaji damu, lakini Umoja wa Imarati unaoongoza mashambulizi ya ardhini umesema hauwezi tena kuvumilia suala la diplomasia.
We have waited for over a year in order to secure Hodeidah out of the Houthi hands.
Tumesubiri kwa zaidi ya mwaka mmoja kuuteka mji wa Hudaida kutoka mikononi mwa Wahuthi. Kumekuwa na harakati nyingi za kidiplomasia, lakini hakujapatikana lolote kwa sababu Wahuthi hawajakuwa wazi, hawajakuwa kwa kweli kabisa katika juhudi zote hizi.
Wahuthi wanaodhibiti bandari ya Hudaida wanasema majeshi ya ushirika ni wavamizi na kwamba Umoja wa Mataifa unawapendelea wao. Wanaishutumu Saudi Arabia kwa kushambulia kwa mabomu makreni ya bandarini na hivyo kufanya vigumu kutoa misaada muhimu.
Hudaida ni mji uliojaa raia na uti wa mgongo wa Wayemeni wote kaskazini na kusini. 70% ya misaada huwasili bandarini. Hii inamaanisha misaada itasimamishwa.
Mashirika ya kutoa misaada yanahofia kwamba maisha ya watu kiasi cha robo milioni yamo hatarini kutokana na mapigano.
Yemen
Yemen ni nchi ambayo haina usalama wa chakula kabisa duniani. Zaidi ya watu milioni 17 hawajui chakula chao kitatoka wapi. Wengi wao wanaishi Hudaida. Wanapata mlo mmoja tu kwa siku katika vita hivi. Na wakati vita na fujo zikipamba moto Hudaida, inamaanisha watu hawa hawatopata hata huo mlo mmoja kwa siku.
Tayari wa Yemen kwa kipindi cha zaidi ya miaka mitatu wameathiriwa na magonjwa, uhaba chakula, mashambulizi ya anga, majeshi ya ushirika na makombora ya Wahuthi. Vita hivi ndio vitaamua nini kitakachotokea sasa Hudaida. Serikali inayoungwa mkono na Umoja Mataifa na washirika wake inasema haina budi ila tu kuwaondoa waasi wa Kihuthi kutoka katika bandari ya Hudaida. Lakini mashirika ya msaada yanasema vita hivi vitasababisha kutokea janga kubwa la kibinadamu. Noel Mwakalindile, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Mashabiki nchini Urusi wamekuwa wakishangilia ushindi ambao wameupata katika mchezo wa kwanza wa kombe la dunia dhidi ya Saudi Arabia. Wenyeji wamepata ushindi wa mabao 5-0 kwenye uwanja wa Luzhniki. Vikosi vya serikali nchini Yemen vinavyoungwa mkono na Saudi Arabia vimeishambulia bandari kuu inayodhibitiwa na waasi. Juhudi kubwa sana zinafanywa ili kuhifadhi misaada. Kwa muda wa zaidi ya miaka mitatu, mji wa Hudaida umekuwa ukidhibitiwa na Wahuthi wanaoungwa mkono na Iran. Hapa Uingereza, majina ya watu 72 waliokufa moto kwenye ghorofa ya Grenfell mwaka mmoja uliopita yamesomwa kwenye shughuli za kumbukumbu hapa London. Rania Ibrahim alikufa katika ajali ya moto pamoja na binti zake wawili. Alikuja hapa Uingereza kutoka Misri na aliishi na mumewe ambaye alikuwa mjini Cairo siku moto ulipozuka. Umbali wa maili elfu kadhaa kutoka Aswan, Misri Kusini, dada yake Randa bado yumo katika mshtuko mkubwa. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Rania Ibrahim alikufa katika ajali ya moto uliozuka kwenye jengo la ghorofa la Grenfell pamoja na mabinti zake wawili. Dada yake anaishi Misri Kusini.
حريق هايل في لندن، برج جرينفيل.
أنا مصدقتش أول ما شفت المنظر بصراحة، يعني كانت صدمة كبيرة بالنسبة لي.
Sikuweza kuamini wakati nilipoona kwanza moto ukiwaka katika jengo la ghorofa la Grenfell.
قعدت أصرخ وأعيط بصوت عالي، ما كنتش متخيلة منظر النار كان صعب.
Nilishtuka sana. Mandhari yalikuwa ya kutisha. Niliangua kilio, machozi yakinitoka na nilianza kupiga kelele.
انهارت يعني وهي في آخر دور.
Nilijua kwa dada yangu alikuwa akiishi katika ghorofa ya juu.
اتصلت بأخويا هنا، قال هي كلمتني ولحد الرد راحت بيته، النار دخلت الشقة.
Kaka yangu alinielezea kuwa Rania alimpiga simu mpaka moto ulipofika kwenye nyumba yake na alitaka maneno yake ya mwisho.
دي كان آخر كلام ليها.
Nilimpoteza dada yangu pamoja na binti zake wapendwa wawili.
أنا أختي شابة صغيرة هي وبناتها، حرام ليه؟
Alikuwa kijana sana. Hii siyo haki.
وواحدة منزلة فيديو يعني عايزة حد ينقذها.
Alitaka kuishi, aliweka video katika Facebook akiomba msaada. Kwa nini hakuokolewa?
Randa alialikwa katika makumbusho ya taifa ya Grenfell mjini London.
كان في مسيرة في يوم 14/12 دية، مسيرة بتمشي على أساس يعني على أهالي الضحايا والكلام ده كله.
Mwezi Disemba kulifanyika maandamano kimya kimya kwa ajili ya waathiriwa wa jengo la ghorofa la Grenfell.
فكنت شفت إن الجماعة بتاعة المطافي كانوا عمالين بيعيطوا، حاسين بالتقصير لأن هم فعلا ما أنقذوهمش.
Niliwaona wazimamoto wakilia. Nafikiri walikuwa wakihisi wana hatia kwa sababu hawakuweza kuwaokoa waathiriwa.
واحد زي جوزها فجأة بيته ومراته وأولاده كل حاجة راحت منه.
Inakata maini kwamba mumewe ghafla alimpoteza mkewe na binti zake wawili.
فرقت معايا أكتر البنات،
Alipoteza kila kitu. Sikuweza kuamini.
بس أنا مش مصدقة أساسا. هي عدى سنة، بس أنا مش مصدقة إن أنا أصلا الدنيا مات.
Nafahamu mwaka mmoja umepita sasa, lakini bado siamini kuwa ametoweka.
متخيلاها برضك هتيجي، هتتصل، هتيجي هتقول إن أنا جيت، زي ما هي بتضحك وبتهزر وتيجي وتفتح الباب وتقول أنا جيت
Namuwaza akiita au akija na tabasamu yake akipiga kelele, nimerudi, kama alivyokuwa akisema siku zote na wasichana wake.
والبنات.
Ni habari ya kusikitisha hiyo, taarifa iliyoandaliwa na Chama Omar Matata. Mauzo ya manyoya ya wanyama imeongezeka sana katika kipindi cha muongo uliopita licha ya kuwepo maandamano ya hasira kuhusu kuongezeka kwa biashara hiyo. Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni kutoka Shirikisho la Kimataifa la Manyoya, mauzo yameongezeka kutoka dola za Kimarekani bilioni 15.6 mwaka 2001 na kufikia zaidi ya dola bilioni 40 mwaka 2015. Hivi karibuni bunge la hapo Uingereza limejadili kama kupigwa marufuku manyoya kuingia nchini, lakini wanaharakati wanasema haielekei kama hilo litafanyika. Alice Muthengi anatusimulia zaidi.
Mnyama huyu mink, aina ya jamii ya kicheche, ni mojawapo ya wanyama 4,000 au zaidi wanaoishi katika shamba hili lililoko katika viunga vya Denmark. Wanafugwa kwa sababu ya manyoya yao tu.
They grow from this size till in 4-5 months they are grown up just as big as their mother.
Huanzia kama hivi, lakini baada ya miezi 4 au 5 huwa wakubwa sana kama mama zao.
Hivi unahisi vipi kuzalisha wanyama kama hao, sio kwa chakula bali kwa ajili ya mavazi?
If it's for meat.
Ikiwa ni kwa kula, basi ni kwa kula. Ikiwa ni kwa kutengeneza nguo, basi ndiyo nguo. Sio ni tofauti yoyote.
Kila mink anawekwa katika tundu lake lenye urefu wa mita 1 na hulishwa nyama ya kuku na nguruwe. Hutiwa kwenye boksi kubwa sana lenye gesi aina ya carbon monoxide ili wafe kwa njia ya huruma. Ngozi zao huuzwa kwa njia ya mnada kwa wateja duniani kote. Lakini katika miezi ya hivi karibuni, idadi kubwa ya wabunifu wa mtindo mashuhuri wa nguo wamesema wataacha kutumia ngozi na manyoya ya wanyama katika tamasha zao kwa sababu za kimaadili. Katika miaka ya 90 kulikuwa na kampeni kabambe za kupinga mavazi ya manyoya na watu wengi waliacha kuvaa. Lakini miongo kadhaa baadaye kumekuwa na muongezeko wa manyoya kuingizwa nchini Uingereza.
So what we had with these brilliant campaigns that were hugely successful.
Kampeni hizi zilikuwa nzuri sana na zilifanikiwa. Wabunifu wa mitindo wakaacha kutumia manyoya. Hata hivyo, iliathiri mafanikio yao. Hivi sasa kuna wateja wapya ambao hawakubaliani na kampeni hizo.
Baadhi ya kizazi kijacho cha wabunifu wa mitindo wanasema kutumia manyoya ya wanyama kuna kirihisha. Mjadala kuhusu suala hili unaendelea na ukweli ni kwamba Uingereza inatumia sana biashara ya manyoya, na ikiwa itapiga marufuku kuingizwa manyoya nchini, basi itakuwa ni nchi ya pili kufanya hivyo, kwani India imepiga marufuku biashara hii mwaka uliopita. Alice Muthengi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja kwake Beryl Wambani na taarifa za michezo.
Asante sana Zuhra.
Tunaelekea Urusi kwa kombe la dunia ambako wenyeji wamewalaza wa Saudia kwa mabao 5-0, lakini wakati kama huu hapo kesho vikosi viwili vinavyowakilisha Afrika vitakuwa tayari vimeishuka uwanjani na kuonyesha umahiri wao. Timu ya kwanza kuingia uwanjani itakuwa Misri, huku nyota wa timu hiyo Mo Salah akitarajiwa kuongeza mkali ya kikosi chake kwa mechi yao ya kwanza katika kombe la dunia tangu mwaka wa 90. Wana kibarua kigumu cha kupambana na Uruguay katika mechi ya kundi A itakayokuwa na msisimko mno, kwani watakutana na Luis Suarez na Edinson Cavani ambao wamefunga magoli 93 kati yao katika mechi za kimataifa.
Ha tenido una recuperación muy buena.
Salah amepata nafuu, amekuwa akifuatiliwa sana, amekuwa akifanya mazoezi na timu nzima. Kwa hivyo tunasubiri kuona jinsi hali yake itakuwa baada ya mazoezi hii leo. Nina uhakika kuwa ataweza kucheza pasipokuwa na dharura yoyote. Tuna matumaini kuwa ataweza kufika uwanjani hapo kesho.
Hamisi Kizigo atakuwa hapa kuwatangazieni mechi hii saa 9 kamili katika ulimwengu wa soka. Mechi nyingine itakuwa kati ya Morocco na Iran saa 8 mchana katika kundi B, ikifuatwa na ile kati ya Portugal na Uhispania saa 11 jioni. Ligi Kuu ya England imetangaza ratiba ya mechi zote 380 za msimu ujao. Mabingwa watetezi Manchester City watashuka Emirates na kukutana na Arsenal tarehe 11 Agosti kwa mechi ya ufunguzi wa msimu. Arsenal inaingia msimu huu chini ya usimamizi wa meneja mpya Unai Emery. Tottenham watafungua msimu kwa kucheza mechi tatu wakiwa ugenini, huku wakingoja kukamilika kwa uwanja wao wa nyumbani uliogharimu pauni milioni 850. Watawatembelea Newcastle kwanza kisha kucheza dhidi ya Fulham huko Wembley, na mechi yao ya kwanza nyumbani itakuwa dhidi ya Liverpool tarehe 15 Septemba. Mechi zingine zitakazochezwa wikendi ya kwanza ya ufunguzi wa msimu ni kama unavyoona hapo. Manchester United watawakaribisha Leicester, West Ham watakuwa ugenini Liverpool, Wolves wakikutana na Everton, Fulham nao watawakaribisha Crystal Palace na Cardiff wakiwatembelea Bournemouth. Ni hayo tu Zuhra katika michezo.
Shukran sana Beryl Wambani kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na kama unavyojua sasa hivi ni masuala ya kombe la dunia tu. Tunaanza naye Yusuf Kuumba wa Dar es Salaam kupitia ukurasa wetu wa Facebook, anasema Misri na Nigeria zinaweza kushinda kombe la dunia mwaka huu. Tumeuliza unadhani ni timu gani ya Afrika inaweza kashinda? Alphonse Nsabimana wa Burundi anasema Ngozi Kaskazini anasema Senegal inaweza kufanya vyema. Na Amisi Jinot Kuzinda wa Bukavu, Kongo anasema bila shaka anatabiri ni Egypt. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye kulikuwa na mgeni si wa kawaida akisababisha kizaazaa kidogo kwenye majengo marefu sana huko Marekani. Angalia kwa makini hapo utaona mnyama kwa jina la rakuni, yani raccoon, akipanda juu ya hilo jengo huku Minnesota. Mnyama huyo jasiri alipanda kwenye jengo hili lenye ghorofa 25. Baada ya kupumzika kidogo kwenye ghorofa 17, wakamwekea mtego wa chakula cha paka. Hatimaye maafisa wa wanyamapori wakamchukua akaanze maisha mapya. Kijasiri hicho. Na kwa habari hizo basi hatuna cha ziada.
Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Zuhra Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono. Na aidha.